Huyu mama hapa anaitwa Lisa, anaishi na huyu binti yake hapa anaitwa Mirabel, lakini pia ndani ya nyumba hii hii anaishi na mchumba wake huyu mwana hapa anaitwa Darlington, ambaye wanatarajia kwenda kufunga ndoa hivi karibuni. Wakati wanapata chakula cha jioni, Lisa akamwambia mwanaye, napaswa kusafiri leo jioni kwa ajili ya mambo yangu ya kibiashara na Jumatatu nitakuwa nimerudi. Mirabel akamwambia mama yake, huwezi kuondoka alafu ukaniacha hapa mama, tutaondoka wote. Mama yake akamwambia, wewe sio mtoto, utabaki hapa hapa nyumbani na nimeshazungumza na mpenzi wangu hapa, atabaki na wewe na kila kitu kitakuwa sawa. Mirabel alimsisitiza sana mama yake asimuache waondoke wote, lakini mama yake akakataa. Lisa baada ya kujiandaa, mpenzi wake alimtoa kumsindikiza kwa ajili ya safari. Mirabel baada ya mama yake kuondoka, alikuwa akilia sana tena kwa uchungu. Akiwa chumbani kwake, aliyamwaga machozi mpaka akasinzia. Ghafla akakurupuka baada ya mlango kugongwa kwa vurugu. Kumbe alikuwa ni baba yake wa kambo mtarajiwa. Akamwambia, naomba ufungue mlango kabla sijauvunja. Mirabel kusikia hivyo akafungua kabati ili ajifiche. Mwana wakati anataka kuvunja mlango, mara ukafunguliwa. Alivyoingia tu akamuweka na kofi. Hajakaa sawa akala na lingine. Baada ya kula makofi akamwambia, naomba hizo nguo zitoke kwenye huo mwili haraka sana. Mwana akaona anacheleweshwa, akamvuta, akatoa shati. Da, huwezi amini kilichotokea. Mwana alipita na binti yake wa kambo bwana. Baada ya hapo akachukua nguo zake akavaa, kisha akajichenga. Mirabel alibaki anayemwaga machozi tu pale. Mida fulani kesho akiwa amekaa sebuleni, mlango uligongwa. Akajua tayari pameshanuka. Akaingiwa wasiwasi sana. Kumbe alikuwa ni rafiki wa mama yake anaitwa Sivia. Alimkumbatia akamuuliza, uko sawa kweli? Mirabel akamwambia, niko sawa kabisa anti, nimefurahi tu kukuona. Basi alimkaribisha pale na stori kibao. Ilipofika usiku, Darlington alimkuta Mirabel amekaa na kumwambia, nahitaji chakula, nasikia njaa. Sivia akatokea akamwambia, hamna sababu ya kusikia njaa na mimi nikiwepo. Mwana akashtuka akamuuliza Sivia, kumbe ulikuja? Sivia akamwambia, ndiyo, nina muda kidogo kwa sababu kesho sitakuwa na kazi, nitalala hapa hapa. Mwana akakasirika kinoma, akajua atakosa ulaji. Asubuhi Mirabel akiwa anaosha vyombo, mwana aliingia na kumwambia, wewe ndiye unayesisitiza huyu anti yako abaki hapa, sasa utalipia hili nakwambia. Atalipia nini? Ah, ni mambo yangu tu ya betting nilikuwa namuelezea yalivyokuwa na gharama. Una uhakika na unachokizungumza? Sasa unafikiri nitamlipisha nini mimi mtoto mdogo kama huyu? Na wewe una uhakika na unachokizungumza huyu? Ndiyo anti, ni sahihi. Mwana akabidi aondoke tu. Sivia hakuridhika kabisa na majibu ya mchana, ikabidi akae usiku chumbani na Mirabel na kumuuliza, una uhakika Darlington hajakugusa mwili wako? Kabla hajajibu mwana akatokeza. Binti alivyomuona akaogopa kuongea ukweli, akasema hapana, hajawahi kunigusa kabisa. Mbona ulikuwa unatazama sana mlangoni? Ni nani yuko hapo? Hamna mtu yoyote. Sivia akainuka akaenda kuangalia, lakini hakuona mtu. Baada ya hapo alirudi akamwambia, nimepigiwa simu na bosi wangu, napaswa niende nikaonane naye sasa hivi. Sasa mimi nitabaki na nani anti? Sivia akamwambia, usijali, kama utakuwa na tatizo lolote wewe nipigie mimi simu. Basi akamuaga na kisha akaondoka.
Alivyotoka tu mwana naye akaingia huku ameshika mkanda, anataka kumpiga Mirabel akaudaka, akampiga teke la uzazi, akashuka kitandani akafungua mlango akatoka. Mwana naye akajivuta taratibu akatoka kumfata. Mirabel naye hakuwa kinyonge, alichanganya miguu akafanikiwa kumkimbia.
Darlington baada ya kumkosa ikabidi arudi tu ndani. Mirabel naye akaenda kulala kwenye pagala mpaka kukakucha. Alivyoshtuka asubuhi akaanza kutoka taratibu, mara akakutana na wauni. Wewe njoo hapa, unatoka wapi na unafanya nini hapa? Wakamwambia haya, embu ingia humo ndani. Wana na wenyewe wakajipatia kitoweo bwana. Mara mwenzao akawageuka, hakuna kitu mtamfanya huyu binti hapa. Huku nyumbani mwana akiwa amekaa sebuleni na mawazo, akiwaza atampata wapi huyu binti. Ghafla mpenzi wake akawa amerudi. Walipokeana pale na mabusu kibao. Walivyokaa, Lisa akamuuliza, kuna shida gani? Mbona ni kama hauko sawa, kuna tatizo? Na mwanangu yuko wapi? Sijui. Unamaanisha nini kusema hujui? Toka umeondoka humu ndani, Mirabel amekuwa na tabia chafu sana. Akiondoka asubuhi anarudi hapa usiku sana, na kila nikijaribu kumwambia hataki kunielewa, anadai mimi sio baba yake. Dakika kadhaa Mirabel akaingia. Oh, mama umerudi. Kofi. Unatoka wapi saizi usiku? Kabla hajajibu wakala tena lingine. Sogea hapa. Kwa hiyo umeanza kuwa unatoka kwenda kwa wanaume zako huko mtaani, si ndio? Mama, mimi sikuwa kwa mwanaume yoyote. Oh, unakataa eh? Muongo huyo. Usijali mpenzi, tutajua tu ukweli na Mungu akusaidie. Kama nikigundua usichana wako haupo, nitakunyoosha. Haya, vua hizo nguo. Mama, unataka nivue nguo mbele ya huyu? Shida iko wapi? Huyu ni baba yako mtarajiwa. Ni baba yangu mtarajiwa na sio baba yangu. Akamtoa wenge tena. Rudi hapa, toa hizo nguo haraka. Mirabel hakuwa na namna, alianza kuziangusha nguo taratibu.
Lakini mwana akaona itakuwa kizaazaa hapa, akaamua alistopishe tu hili jambo. Basi binti akaenda zake chumbani akiwa analia sana mpaka akapitiwa na usingizi. Akiwa amelala, Darlington alifungua mlango taratibu akaingia. Alimsogelea kitandani akashtuka. Naomba usiniguse tafadhali, mwili wangu una maumivu sana. Mwana akataka kulazimisha, binti na yeye akaanza kurusha mateke kujitetea. Mwana akakasirika, unanipiga mimi? Akachukua mkanda akamwanzishia kisago pale. Alimtandika vya kutosha mpaka mama yake akashtuka huku chumbani. Ikabidi aamke kwenda kuangalia kuna nini kinaendelea. Akafungua mlango akaingia. Kuna tatizo gani humu jamani? Yaani nimemkuta mwanao anafanya vitu vichafu na wanaume kwa kutumia simu yake. Mama yake kusikia hivyo akashika bakola, alimtandika sana mpaka jamaa akaamua kumtuliza. Basi inatosha. Akaondoka kwa hasira na jamaa na yeye akatoka kumfuata. Mirabel aliamka asubuhi na kumfuata mama yake jikoni. Akamwambia, tafadhali mama, nahitaji kuzungumza na wewe. Kuzungumza na mimi kuhusu nini? Nilikuwa najivunia sana wewe, lakini umeniaibisha na tabia zako za kipumbafu unazozifanya. Lakini sijafanya chochote kibaya mama, siwezi kukusikiliza. Embu ondoka humu. Akamtimua. Alivyotoka moja kwa moja akakimbia kwa wale majasusi, kwa sababu alikuwa amechanganywa na mambo yanayoendelea nyumbani kwao, ilimpelekea kula fegi na pombe za kutosha. Mida fulani akiwa anatoka na wahuni ili aende nyumbani, Darlington alikuwa kwenye pitapita akamuona, akapaki gari akashuka na kumfata. Wewe njoo hapa, unafanya nini na hawa wapuuzi? Alifanya kosa kubwa sana kuwatukana hawa masela. Aisee, alishushiwa kichapo cha kuua mbwa. Basi alirudi nyumbani na maumivu na damu za kutosha. Mpenzi wake alishtuka akamuuliza, wewe ni nini kimekukuta? Nimemkuta mwanao akiwa na wanaume wake. Nilipojaribu kumchukua wakaanza kunishambulia. Hajamaliza kuongea mara Mirabel naye akaingia. Ebana, mama yake alimkamata kwa ghadhabu akamdondosha chini. Alimpiga vya kutosha mpaka mwana akamzuia. Basi muache, inatosha. Basi mida ya usiku Lisa akiwa amekaa anafanya shughuli zake, mpenzi wake akaja na chai akampatia. Aliichukua na kuanza kunywa. Mara akaanza kujihisi usingizi na mwisho wa siku akasinzia kabisa. Na baada ya kusinzia mwana akarudi akamchukua akampeleka chumbani. Kama kawaida akaenda chumbani kwa binti yake, akamsogelea ili aanze kufanya yake. Ile kaanza kumshikashika tu, binti akachomoa beto chini ya mto akamkita cha tumbo, alafu akaanza kukizungusha mara kadhaa hivi. Baada ya hapo akatoka akakimbia zake. Asubuhi na mapema Sivi akiwa anatoka kwenye mazoezi akapita kuwasalimia. Alimpigia simu Lisa. Lisa akaamka akaja kumfungulia mlango. Aliingia wakakaa sebuleni, wakaongea vya kutosha. Baada ya hapo akamuuliza mwanao yuko wapi? Akamwambia nadhani atakuwa chumbani, embu nenda kamwangalie. Sivya akaenda chumbani kumwangalia. Alivyofungua mlango akakutana na jamaa akiwa chini na damu za kutosha. Alipiga kelele za kutosha, mara Lisa naye akaja mbio. Alivyofika tu na kuona tukio, hapo hapo akazima mpaka chini. Kilichofuata baada ya kuzinduka, aliijiwa na askari na kwenda kulala Lupango. Na huu ndio ukawa mwisho wa huu mzigo unaitwa Another Shade of Long. E bana, ulikuwa na mimi Mr. Pozzah, mzee wa mipozo. Ili kuendelea kupata simulizi hizi, usiache kusubscribe na kuturn on notification bell. Have a good day.